Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanganyika, ameandika katika ukurasa wake wa X kuwa amepata taarifa ya kutishia usalama wake na watu wanaoitwa wasiojulikana kisha kumsingizia mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe. Enyi watu wabaya mjulikanao kama watu wasiojulikana, nimezisikia njama zenu, mnataka kuniumiza halafu mumsingizie mwenyekiti wetu wa chama Freeman Mbowe. Ndivyo mlivyofanya wakati wa kifo cha marehemu Chacha Wangwe, ndivyo mlivyofanya tena wakati mliponishambulia tarehe 7 Septemba mwaka 2017, na ndivyo mlivyoyafanya miezi michache iliyopita mlipomteka nyara na kumuua mzee Ali Kibao. Ndivyo mnavyofanya kila mnapoua watu wasio na hatia, mnasingizia.